Nyumba hiyo watoto wa Yesu wakaitwa wa kiume pale, kila aliyeitwa pale akaonekana hafai kwa nani? Kwa Mungu. Ndipo Mungu nabii Samuel alisema wameisha hapa. Alimuuliza Yesu, amesalia mwingine au kijana mwingine? Akasema kapo kengine kadogo kanachunga kondoo. Akasema kaite, kakaitwa, kakaja. Kalipofika tu Mungu akasema ndio huyu. Sikiliza kile ambacho nataka kukwambia, umezaliwa kwa makusudi maalum. Mungu anahitaji ukatimize hayo makusudi. Yaani kuhitimu kwako hapa Dodoma, ulikuwa hapa kwa kazi maalum, na sasa unatoka, nenda kafanye kazi. Asikudanganye mtu ya kwamba wewe huna uwezo. Unajua kuna watu wanaambia kwamba ana maneno watu, wewe huwezi kufanikiwa, huwezi ukatoboa, huwezi ukalifanya hili. Anapokuambia hivyo, mwambie ubongo wako ndio hauwezi, mimi naweza kupitia Yesu anitiaye nguvu.
Amina.
Mungu anapohitaji kukutumia, haangalii unatokea katika familia gani, haangalii status yako, anaangalia uwezo ulioko ndani yako.
Amina.
Hatujaelewa. Mungu anapohitaji kukutumia, haangalii unatokea ukanda upi, anaangalia uwezo ulioko ndani yako.
Amina.
Dada Dhamina alitoke hapo ndipo hapo namalizia. Mungu ameweka kwako kitu fulani, nenda kakitumie. Usitoke hapo kaenda ukakaa, nenda kalete mabadiliko, nenda kalete mabadiliko. Na Mungu hahitaji watu wengi. Wewe kuambia siku moja, Mungu anakuhitaji tu wewe ulete mapinduzi. Daudi aliposimama alifanya mambo makubwa. Bwana anakutaka ukaifanye kazi unayokwenda.
Amina.
Kalinufaishe taifa, kalinufaishe familia yako, kalinufaishe kanisa la Mungu, na si hivyo tu, kamwinue Mungu kadri uwezavyo. Bwana awabariki.
Amen.
Katika siku chache zilizosalia, pengine ni wiki, unapoingia katika mitihani yako, endelea kumtazama Bwana, atakupatia ushindi, atakupatia ushindi. Usikate tamaa. Bwana na wabariki. Tunaweza tukaomba sasa. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo liko kundi hili zuri mbele yako Bwana, tunakutukuza kwa maisha yao, tunakuinua kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwao kwa miaka mitatu, minne na wengine mitano ambayo wamekuwepo hapa chuo. Bwana, umeonekana na hukuwapungukia. Sa wakati walipokata tamaa, Yesu ulizungumza na wao na kuleta tumaini. Yesu, ninachokusihi kwamba katika siku chache ambazo zimesalia wao kwenda kufanya mitihani yao ya mwisho, Bwana ukawe pamoja nao. Rejesha kumbukumbu nzuri katika akili zao, ya kwamba watakapoandika mitihani hiyo wakafanye vizuri na wewe ukainuliwe. Mungu wa mbinguni, ninaamini kabisa tayari umeandaa sehemu ambapo unawapeleka. Kuna wengine ambao Bwana umeshatengeneza fursa, kuna wengine ambao Bwana utawapatia connection hadi watashangaa. Bwana ukajitukuze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Afya zao Bwana nazikabidhi mikononi mwako, walinde. Ikiwa kuna mtu hapa ana maradhi yake, Bwana ukampatie uponyaji. Ikiwa kuna mwingine hata ananyemelewa na maradhi ambayo hata hajaanza kufahamu, Yesu haya nayo yakaondoke, ili aendelee kuwa na afya njema, anapofikia katika mitihani yake afanye vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Upendo wako ukaendelee kudumu katikati yetu. Asante kwa sababu umesikia kunena kwetu na kuomba kwetu, ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, wote na tuseme amen.
Amen.